AGGY Simba ni miongoni mwa mashuhuda ambao alitizama dakika 90 za timu yake ikiwa ugenini na mwisho wa siku dakika 90 zinamalizika bila bila, kwa maana 0-0, alama moja nyingine katika kundi lake anakuwa na alama 2 juu ya huyu ambaye amepata naye alama hilo, kwa maana Jwaneng Galaxy. Ameuonaje mchezo? Na kwenda kumuuliza hapa na ataniambia. Naitwa Jadu, picha na kupa Bruno Kaulela. Hii ni Mpenja TV, tunaizungumza michezo na nguvu tunapewa na Medali Motors Tanzania Limited, waagizaji hodari wa magari aina zote. AGGY Simba, upo vizuri?
Niko poa, nipo gado, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama kabisa. Mungu ni mwema. Tumetazama mechi, tumeona game ilivyochezwa, tumeona mapungufu na tuna mwalimu ambaye ni mpya, na nafikiri kwamba kuelekea mechi zijazo mwalimu atakuja na mabadiliko mengine, atakuja kufix zile mapungufu ambazo tumeziona kwa mchezo wa leo, na mechi zingine tukaweza kufanya vizuri. Yes.
Kwa upande wako leo mchezo umeuonaje pengine kulinganisha na mchezo ambao uliutizama pale dhidi ya ASEC Mimosas? Dhidi ya ASEC uliongea sana. Huu wa leo umeutizamaje?
Kwanza tumshukuru Mungu, wachezaji leo wamepambana, wameonyesha ari, wameonyesha nguvu, wamecheza vizuri kwa kiasi chake, na tunaona mabadiliko tofauti na mechi ambazo mechi kadhaa mbili tatu ambazo tumezicheza zilizopita, tofauti na mechi ya ASEC, tofauti na mechi ya Namungo, tofauti na mechi ya Yanga. Kwa hiyo leo tunaona Simba kidogo imecheza mpira mzuri, lakini kwangu mimi nilikuwa naona bado kuna matatizo kwenye eneo la ushambuliaji, la umaliziaji. Simba ilikuwa imetengeneza nafasi nyingi sana, lakini zile nafasi hatujaweza kuziconvert kuwa magoli. Kwa hiyo kuna mapungufu ambayo yameonekana. Nafikiri mwalimu kama akiyafanyia kazi mapungufu hayo, tutakuwa na kikosi bora. Pia eneo kubwa ambalo pia tulikuwa tunalilalamikia ni eneo la ulinzi. Tumeona leo kidogo ame improve, lakini kuna makosa bado yanafanyika. Unajua kipindi anacheza Inonga, anacheza na Onyango, tulikuwa tunaona Onyango alikuwa anafanya kazi kubwa, kwa sababu tulikuwa tunaona kuna mtu anamtuma mwenzie kazi ya kwenda kufanya, lakini leo unamwona Inonga na Chemaloni, yani wanacheza pamoja, hakuna mtu wa kutuma mwenzie kwenda. Kwa hiyo unakuta kuna wakati mwingine wanachelewa kukaba, kuna wakati mwingine wanategeana, kuna wakati mtu anamsubiri mwenzie akafanye. Kwa hiyo mapungufu kama hayo kidogo kidogo leo yameonekana, ambako leo kidogo hajaweza kuleta madhara makubwa, lakini tulikuwa tunaona walikuwa wanatumia long balls wale, na zile long balls zilikuwa zinafika na zilikuwa zina hatari. Pia leo kwenye nafasi ya ulinzi kipa nimpongeze pia, amefanya kazi nzuri. Ayubu ni kipa mzuri, namuona anaendelea kugain, anaendelea kupambana, anaendelea kuonesha kwamba ana nguvu ya kuweza kufanya, ana kitu ndani yake na atakuja kutusaidia endapo Manula anakuwa hayupo au wengine wanapokuwa hawapo. Kwa hiyo leo mapungufu ambayo nimeona ni hayo, na pungufu kubwa ni la umaliziaji. Kwa sababu leo kwa kweli tungekuwa tuna umakini mkubwa kwenye eneo la umaliziaji tungepata magoli mengi. Lakini pia Jwaneng timu ambayo ilikuwa inajidefense sana, inajizuia sana. Tumeona ni timu ambayo imemfunga Wydad. Wydad kama sio namba 2 kwa ubora, namba 3 I think, timu ambayo ni bora Afrika. Ameweza kuifunga nyumbani kwake. Kwa hiyo na yeye pia kuna wakati mwingine alikuwa anapoteza muda ili aweze kupata pointi moja, anajua tayari ana pointi 3, ana 4 zinaenda kumweka pale juu. Kwa hiyo na yeye kwa ukubwa wake pia kwa nafasi kubwa alikuwa anatumia hizo advantage ili aweze kujiendelea kujiweka kwenye nafasi nzuri. Ila tu kikubwa niseme Simba tumepambana, lakini tumeshindwa kwenye kumalizia magoli. Tumeconvert nafasi nyingi za magoli na tumeshindwa kuzimalizia. Kwa upande wangu pia mchezaji ambaye pia alikuwa analalamikiwa sana, Onana. Leo tunamwona Onana anacheza mpira ambao ni mzuri. Onana leo amebadilika kwa kiasi chake, anaenda kukaba, anarudi, anashambulia, lakini japokuwa kulikuwa na makosa anafanya na hajaweza bado anahitaji nafasi ya kupewa mechi nyingine aweze kupambana. Mwalimu kwenye uwanja wake wa mazoezi kwenda kumwambia na vitu gani ambavyo anapaswa kufanya. Kwa hiyo kwangu mimi timu imepambana kwa kiasi chake, timu imecheza vizuri, wachezaji wamepambana, wamecheza vizuri. Kikubwa ni kwamba ndio hivyo, hatujapata nafasi za kumalizia magoli. Nafasi zilikuwepo nyingi na za wazi kabisa, lakini tumeshindwa. Kuna hii ya mwisho kabisa, Chama inagonga mwamba, Baleke leo anashindwa kumalizia. Baleke leo alikuwa hayuko vizuri kabisa kwenye mchezo. Kuanzia mwanzo mwisho leo Baleke amepata nafasi nyingi lakini ameshindwa kuzitumia. Yule Baleke alikuja dirisha dogo na akawa Baleke ambaye ndo amefunga, yani kuanzia kipindi ambacho ameingia Simba cha dirisha dogo mpaka msimu unaisha ndo mshambuliaji aliyefunga karibia magoli mengi kuliko wengine, ukimwacha I think kwa Simba Saido ndo alikuja akatake kwenye mechi mbili mbili za mwisho hizi akafunga magoli manne si mangapi mangapi, lakini Baleke alikuwa ni mchezaji mzuri. Ile fighting yake imepungua kwa kiasi kikubwa, amekosa nafasi nyingi sana kama mshambuliaji, nafasi kama zile unatakiwa uzibadilishe kwa magoli, lakini naamini kwamba kocha akienda kwenye uwanja wake wa mazoezi, nafikiri sasa ataongea na wachezaji wake na kuangalia haya mapungufu ambayo yanatokea, yanatunyima raha, yametunyima furaha, yametunyima ushindi leo. Leo kulikuwa na ushindi wa wazi kabisa. Kulikuwa na nafasi nyingi za wazi kabisa, timu imeshindwa kumalizia magoli. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni sehemu ambayo kocha anatakiwa kuangalia, lakini kwa kiasi kikubwa kikosi kilichocheza mechi kadhaa za nyuma na kikosi cha leo kimeimprove.
Kimeimprove.
Yes.
Na uzuri baada ya wewe mtani wako pia naye yupo dimbani anacheza na Al Ahly ambaye wewe umekuwa kama zoea sasa kucheza naye na ushamfahamu ubora wake na madhaifu yake. Kwa mtani wako naye umeshacheza naye, unamuona akienda kujitutumua mbele ya Al Ahly katika dimba la nyumbani?
Unajua kwenye mechi za hatua za makundi chance kubwa ni uwanja wako wa nyumbani. Una advantage kubwa ya kucheza kwenye uwanja wako wa nyumbani. Al Ahly sio wageni na uwanja wa Mkapa, wameshacheza mara kadhaa na Simba hapa. Kwa hiyo wanaujua vizuri uwanja wa Mkapa, wanajua Tanzania kukoje. Kwa hiyo miaka inavyozidi kwenda wanakuja wamejipanga zaidi. Sio ni mechi nyepesi kwa Yanga, lakini kwenye mpira chochote kinaweza kutokea, japokuwa mimi kama mtani wake namwombea njaa ili sisi tuendelee kushangilia hii draw yetu kidogo inaendelea kutupa nguvu, kwa sababu unajua wakishinda wale zomea zomea na maneno mengi yanatokea, lakini kwangu mimi kama Aggy natamani kuona Ahly anapata matokeo mazuri, na kwa sababu sisi ni watani, hata kama tunacheza kimataifa, uzalendo kwenye hilo mimi kwa kweli hakuna.
Unaamini inawezekana?
Uzalendo unawezekana. Ahly ni timu kubwa Afrika, timu bora, chochote kinawezekana. Ndio maana nikwambia chochote kinawezekana kwenye mpira, japokuwa mwenye uwanja wake, mwenye uwanja wa nyumbani ndo anakuwa na advantage kubwa ya kutumia uwanja huo. Yeah.
Kwa hiyo kwa kutamatisha kabisa, hii leo umefurahishwa na matokeo ambayo Simba ameyapata kulinganisha na mechi ambayo ilitamatika, hauna doubt,
Sifurahii matokeo yaliyopatikana kwa sababu nilitamani ushindi ili tujiweke kwenye nafasi nzuri ya kwenda hatua ya robo finali. Ninafurahia the way timu ime improve namna ya kucheza.
lakini unaamini bado haijafikia pale.
Timu ina morali, bado haijafikia pale ambako tunataka ifike. Kwa hiyo timu ina morali, imepambana. Unaona wachezaji wanapambana tofauti na ile mechi ya juzi. Nyie mliona the way tulivyokuwa tunalalamika, timu ilikuwa inakabia macho, wachezaji walikuwa wanachoka, lakini leo kwa kiasi kikubwa wachezaji wamepambana na wamecheza vizuri. Lakini sio kwamba kucheza kwao vizuri ndo jifurahie pointi moja. Hapana, sisi tulihitaji pointi tatu ili tujiweke kwenye nafasi nzuri, lakini tumekosa pointi tatu. Lakini kikubwa ni kwamba the way timu ina improve na mwalimu ameiona timu yake, na kama unajua Benchika amekuja kwenye mazoezi ana siku mbili, manake ana nafasi kubwa sasa ya kuangalia kikosi leo amekiona kinavyocheza, nini akibadilishe, nini kiwe vipi, nini namna ya kuanoa wachezaji wake kwenye eneo la ushambuliaji haswa na eneo la beki liendelee kuwa vizuri. Nafikiri ndo kazi ambayo anataka kwenda kufanya. Nimefurahia timu ilivyocheza, nimefurahia timu ilivyopambana, nimefurahia wachezaji wana morali, nimefurahia unaona kabisa ile spirit ya kutafuta ushindi, lakini sijafurahia kupata pointi moja, japokuwa ndo mpira ulivyo na rizika. Yes.
Kwa hicho ambacho kimetokea leo, manake Wydad inakuwa mwisho kabisa kwenye kundi na ndio yupo mbele, ndio unamfuata huyu, haikupi kama kamzigo hivi.
Mpaka sasa hivi Wydad ana sifuri. Sisi tuna pointi mbili. Lakini kwenye mchezo wa baadaye wakicheza, natamani Wydad ashinde.
Okay. Ili apunguze ka pressure hivi eh.
Ili kidogo apunguze ka pressure. Akishinda, afu sisi mechi ijayo tuende nyumbani kwake at least tukatafute pointi. Tuna mechi mbili kwa Mkapa, tutafute ushindi. Tuna pointi mbili, hizo zinakuwa tayari pointi 8. Tukienda kwa Wydad tukipata hata pointi moja, hizo 9. Tukienda kwa ASEC, kwa sababu tayari timu itakuwa imeshachangamka, tayari tuna pointi zetu 3 zingine.
Simba ishaenda hatua.
Safari unaiona.
Safari naiona. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba natamani kuona kitu kama hicho kinatokea. Na imani kwa the way Simba ni klabu kubwa. Klabu kubwa inapitia kwenye changamoto na unapoanguka unainuka. Sasa hivi tunainuka, tunaendelea kujitafuta na naamini kwamba Simba itapambana. Na kitu kikubwa na kizuri tunaenda dirisha dogo soon. Na kwenye dirisha dogo tumwachie kocha aangalie kwenye kikosi chake anataka kufanya nini. Tumpe nafasi, tumtapatie atakaokuwa na wahitaji au kama hahitaji ni kazi ya kocha. Kikubwa mimi naweka imani yangu kwa kocha na naamini kwamba tutafanya vizuri. Imani yangu ni kubwa kwa Simba, sijaikatia tamaa Simba yangu, sijaikatia tamaa timu yangu pendwa, na bado nina imani na kuiona Simba tukivuka tukienda robo finali na hatimaye kufika ile hatua ambayo tunaitaka.
Aggy, mimi nikushukuru sana.
Asante sana Mpenja TV, asanteni kwa kazi nzuri, mnapambana, mnapiga kazi. Hongereni.
Umeiona chati pale nini?
Nimeiona chati sasa hivi mnapaa. Na niseme tu kwa kweli mnapambana na mnafanya kazi nzuri. Tunatamani kuona yule anayekaa namba 1 siku moja Mpenja anakaa juu anamshusha yule. Na inawezekana kwa kazi nzuri mnayofanya inawezekana. Yes.
Inshallah. Aggy anamaliza hivyo baada ya wao kupata alama moja ugenini dhidi ya Jwaneng Galaxy. Nami namaliza hivyo baada ya kuzungumza naye. Anaitwa Jadu Picha, anakupa Bruno Kalolela.